Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa sasa tuko ofisini, ofisi kuu ya Jumuiya ya Kiislamu nchini Burundi, COMIBU. Tuko na Mheshimiwa Mufti na mshauri wake mkuu kunako masuala ya dini, Sheikh Hassan Nabati. Ni kwamba tuko katika kusubiri tu utaratibu, punde tu utakuwa umeanza wa kupishana madaraka, Mheshimiwa Mufti Sheikh Shaban Ali kumkabidhi madaraka Sheikh Salum Nayabagabo kuongoza Jumuiya ya Kiislamu nchini Burundi. Kwa sasa tuko katika kusubiri muda ukiwadie ili tufikie kunako zoezi hilo. Kwa uchache ndio hayo tunayo kwa sasa, yangine tutayapata baada ya kuwa zoezi limekamilika.
Ndugu yangu mpendwa, juu ya fursa hii kumwomba Allah kujaza kila la kheri na akubariki kwa moyo wako wa upole na ukarimu, na hasa katika utawala wako mengi yamebadilika. Alhamdulillah, ofisi imesafishwa na haitoshi, jamii imetulia. Yale yote ya vurugu tulikuwa tukiyasikia hapo mwanzoni yalikuwa yamesimama. Nipongeze tu kwamba Allah kubariki. Tunamaliza muhula wetu kwa usalama na amani, tukihakikisha jamii tumeacha salama. Allah kuhifadhi Mheshimiwa Mufti, niko pamoja na wewe katika shughuli zote zitakazofuatia baada ya hapo inshallah. Tumwombe Allah kubariki sana na kujalie kupata majukumu mengine kuhusu jamii yetu ya Kiislamu na umma mzima wa Kiislamu, pia bila ya kusahau nchi yetu ya Burundi na wananchi wa Burundi inshallah.
Nashukuru Sheikh Nabati, nashukuru. Nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mufti mpya ambaye ni Sheikh Salum Nayabagabo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahisishie katika kazi zake na ampe mwisho ambao uliokuwa mwema na amjalie papatikane utulivu kama jinsi ulivyokuwa katika muhula wetu.
Amin, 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 amin ya rabbil alamin.
Assalamu alaykum.
Wa alaykum assalam.